It's Furahi Day. Assalamu alaikum. Ikiwa ni tarehe 31 ya mwezi wa tatu, tunaumaliza mwezi kivizuri kabisa. Tunamaliza mwezi ikiwa ni Ijumaa, mwezi wa tatu hauna mbambamba. Tunakutana tena ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo. Huwa tunakutana Jumatatu mpaka Ijumaa, na leo tunapata nafasi tena ya kuzungumza ya kimichezo, tukiangalia hapa nyumbani, tukipull gear ya kwanza baada ya nyingine, tukiangalia kimichezo ambayo inaendelea kutokea. Unafahamu weekend hii ni weekend ya kimataifa. Simba inaingia dimbani dhidi ya Raja, lakini Yanga na yenyewe inaingia dimbani. Kwa tutakuja kuizungumza kwa uzuri kabisa michezo hii. Vile vile tutakuja kuangazia kwenye michuano ya kimataifa. EPL inarejea, ligi za barani Ulaya zinarejea tarehe 1 ya siku ya kesho. Kwa tutakuja kuzungumza hapa kiundani kabisa kwa michezo mikubwa ambayo inatarajiwa kuchezwa. Mimi ni Justa Julius ambaye huwa tunakutana hapa hapa nikiwa sambamba kabisa na Ayubu Mgano pamoja na El Chongo Juma Shaban. Juma Shabani mzee wa Toronto, nimekuita El Chongo leo. Siku moja moja na tukiwa Abi Aisha.
Vipi Bi Aisha? Vipi?
Naam, naam. Naam.
Right. Alhamdulillah.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Viungo vimekuchanganya.
Kijana so siri, mimi nilivyomuona leo nikasema huyu binti ametoka Pemba leo.
Hey.
Nani tena huyu ameingia ofisini humu? Nilipata na mfadhaiko kidogo.
Kidogo mashallah wa.
Mtoto mashallah alfarash.
Naam.
Tafanyaje sasa na mwezi wa lawama ndio huo unaanza.
Vitu vipo. Vitu vipo.
Mwezi wa lawama unaanza kesho. Mwezi wa lawama.
Mwezi wa lawama.
Sababu kuna Pasaka, kuna Idi, huu ndio mwezi wa lawama.
Okay.
Vijola vijola vile, sijui gauni la Pasaka, sijui viatu, sijui kusuka.
Shughuli zote hapo.
Ndo hapo.
Kazi tunayo. Kuanzia kesho, kazi tunayo.
Bwana we.
Simu zitaita.
Natakiwa simu ziite.
Simu zitaita sana.
Basi sawa, mimi pamoja na hawa vijana hapa tunakuja kuzungumza hizi gia ambazo nimekuambia leo tutakuja kuzipull. Na moja kwa moja kwa sasa tunaenda kuipull gia nambari 1. Tunaizungumza Simba na Raja Casablanca, ambapo kiutaratibu au kwa sisi ambao tuliosoma Cuba automatic unaelewa tu nini ambacho kinatarajiwa kutokea kwenye mchezo ule. Uhitaji kusimuliwa sana, uhitaji kuambiwa maneno mengi, automatic unafahamu kama wewe umesoma Cuba. Lakini kama hujasoma Cuba, basi sisi tupo kwa ajili yako, kwa ajili ya kufahamisha nini ambacho unaweza ukitazama kwenye Simba pamoja na Raja Casablanca kabla hata ya mchezo wenyewe haujachezwa.
Kwa bahati mbaya mimi nimesoma Korea ya Kaskazini.
Au umesoma Korea Kaskazini?
Korea ya Kaskazini kwa mwamba.
Ala, kwa mwamba.
Kwa mwamba mwenyewe.
Bahati nzuri mimi nimesomea Russia.
Au mabomu.
Kwa wabisi.
Hao ni mabomu. Lakini hao wawili wana attract each other.
Marafiki.
Yule wa kaskazini yule ndo yule ndo mtu ambaye hafai kabisa.
Kaskazini na
Ni bora hata Putin kuliko yule mjomba.
like,
Yule hafai kabisa.
ndio, lakini nasema yani wale wanaelewana. Si vichwa vyao vimoja, wale wanaelewana.
Wale wanaelewana. Yeah.
Wote wale ukienda kuwapima wale sidhani kama wazima.
Yaani kwamba ukimchokoza mmoja, mmoja ananyanyuka.
Kwamba mi nipo.
Yaani wewe ile vita ya Russia na Ukraine mjomba haimuhusu, lakini alikuwa anatesti mitambo kule, analipua tu kwenye mabahari.
Yeah.
Yaani kila siku anatesti kombora moja. Yaani sasa mbona haiji huku? Mimi najiandaa kila siku.
Haya, mpaka sasa hivi Simba tayari wameshafika kule Morocco, wako vizuri kabisa kwa ajili ya kuingia dimbani na kuhakikisha dakika 90 wanazimaliza vizuri.
Yeah.
Jambo zuri au jambo ambalo tunasema sisi kama Watanzania na wadau wa soka tunashukuru Mungu ni kwamba Simba anakutana na Raja sehemu wakati ambao tayari ameshafuzu. Kwa hiyo lolote litakalotokea yeye tayari ameshaenda hatua ya robo finali. Hebu tuzungumze dakika 90 za Simba na Raja Casablanca.
Na afisa habari wa klabu ya Simba alikuwa mjanja sana kuandaa mashabiki wake kisaikolojia kwamba bwana sisi tushafuzu.
Saikolojia.
Zahama yote tunaenda kutukuta kule, sisi ile tunaenda kucheza tu friend game.
Lakini amesema watu ruhusu kwamba magoli 6 7.
Kufungwa kuko pale pale. Yaani kwenye football kuna lugha yetu tunasema damage limitation. Yaani unaenda tu kupunguza madhara. Ila madhara yapo, ila unaenda kupunguza madhara. Baada ya kuvunjika shingo unaweza kuvunjika hata mguu ili uendelee kusurvive.
Hivi kuna hebu tuhesabu mabeki walioko Simba.
Ndio kitu ambacho tutaenda kukutana nacho.
Tuhesabu mabeki walioko Simba.
Onyango, Tala,
Onyango, Katara,
Kennedy Juma,
Kennedy Juma,
Juma,
Enoch Inonga,
Nonga,
Inonga,
Mohamed Hussein,
Mohamed Hussein, Shabalala, I mean Mohamed Hussein ndio huyo Shabalala, Shomari Kapombe.
Mohamed Hussein, Mohamed Hussein Shabalala, Shomari Kapombe.
Kuna huyu Mwinuke pia
Jimmy, ano. Yeah, Mwinuke.
Jimson
anatumika, Pia kuna yule bwana mdogo ambaye ametoka KMC, ila yeye muda mrefu yuko majeruhi.
Yeah, yupo.
Sawa.
Sio kwamba hayuko majeruhi, yuko fiti.
Kati ya hawa saba ambao wako fit kwa kuingia mchezoni ni nani nani? Ambao wako fit. Ina maana hakuna hata mmoja aliye majeraha.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior hatokuwepo.
Zimbwe Junior hatakuwepo.
Hatokuwepo kule dhidi ya Raja. So Onyango kama kawaida, the man himself,
Inonga,
Inonga atakuwepo, Kenneth Juma atakuwepo,
Yeah.
Shomari
Shomari atakuwepo, Otara atakuwepo. So wana full squad ya mabeki ya
wana full squad. Sasa itaku oh.
Mzamiru ana kadi ya njano ambayo pia kama akipata leo ina maana mechi ijayo atamiss.
yes, ataikosa mechi. So kocha
Ataikosa eh.
Kwa sasa ya kuto kumtumia.
anaweza akaopt leo kuto kumtumia.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji kama wawili au watatu ambao ni muhimu katika upande wa kikosi cha Simba ambao wote pia wana kadi za njano moja moja. Kwa hiyo kama kocha anaweza akaanzisha leo na akapata kadi zingine za njano, kuna possibility katika mechi ijayo mmoja wapo asiweze kufanyaje, asiweze kucheza.
Nafasi kwanza. Okay.
Na of course hii mechi inaweza isiwe na intensity ile ambayo tungependa kuona ikiwa, kwa sababu Raja nao wameshafuzu, kwao watakuwa wanatafuta tu heshima, so hawatokuwa serious that much kuelekea kwenye mchezo, hawato field kile kikosi chao kikubwa ambacho tumekizoea kukiona, na ukizingatia wao pia wanajaribu kutafuta namna ya kuweza kurecover kwenye ligi yao. Kwao nadhani wale wachezaji wao wakubwa it's either wataanza watatoka ama watapumzishwa moja kwa moja dhidi ya Simba. Na Simba hii mechi ni ya muhimu sana kwao kuliko
Yeah.
Okay.
wanavyofikiria, kwa sababu kuna mawili. Simba wanaweza karudi tena Morocco kwenda kukutana na Wydad kwenye robo finali, ama wataenda Afrika Kusini kukutana na Mamelodi.
Wow.
Mamelodi.
Kwa hiyo of course.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni kipimo chao kwamba sasa tunapokutana na giant wa Afrika tunaweza tukafanya nini mbele yake.
Katika mazingira ya away.
Of course. Yeah.
Okay.
Kwa sababu kuna kitu kimoja. Kwa mfano umeona Raja anamaliza kundi akiwa nafasi ya kwanza, Simba anamaliza kundi akiwa nafasi ya pili.
Nafasi ya pili.
Kwa hiyo katika upande wa hatua ya robo finali, mechi ya kwanza Simba ataanzia Benjamin Mkapa na mechi ya pili Simba anaenda kumalizia wapi?
Ugenini.
Ugenini. Kwa hiyo nadhani ni maandalizi mazuri kwa upande wa kocha Robertinho kuweza pia kuweza kujua namna gani ambavyo anaweza akazicheza mechi za katika upande wa hizi mechi za away, kwa sababu ukiangalia katika mechi mbili amefanikiwa kuweza kushinda mechi moja tu, nayo ni dhidi ya Vipers.
Zawe.
Kwa hiyo ameenda kufungwa na Horoya kule Guinea, lakini pia atahitaji zaidi pia kuweza kupata matokeo kule nchini Morocco. Na kipimo zaidi nadhani Raja watakuwa ni kipimo bora sana kwa upande wa Simba pia na kuanza kuangalia, kwa sababu unajua wachezaji wana almost kama wiki na hawajaweza kukutana kwa pamoja. Kwa hiyo ni mechi ambayo pia kurudisha nini ile intensity katika upande wa hali katika upande wa uwanja, lakini pia na kuweza kurudisha ile morali ya wachezaji kuweza kufanyaje, kuweza zaidi kuweza kujiamini. Kwa hiyo nadhani ni mechi nzuri kwa upande wa Simba, lakini pia Simba anapaswa pia kuweza kufanyaje, kuweza kurudisha kisasi, kwa sababu hapa nchini Tanzania alifungwa goli 3. Kwa hiyo naye pia anaweza kwenda kumprove kule nchini Morocco.
Na hivi mnakumbuka mwanzoni wakati tunaanza kuizungumza Simba na Raja, nikauliza Simba wana mabeki wangapi?
Yeah.
Kwa hiyo nataka leo aanze mabeki wote.
Yeah. Yaani why not?
Football, of course.
Itafute namna ya kupunguza madhara. Yaani kama unaweza kuondoka na sare kwenye ile mchezo, kwa nini usiondoke na sare? Nimekumbuka kikosi kimoja iliyokipanga Amunike kwa timu ya taifa. Alianza na mabeki takriban 6 kama sikosei. Tulikuwa tuna Yaani alianza na mabeki wengi kwa mkupuko kwa pamoja, lakini kafungwa
Kina Erasto Nyoni.
Huo ni uoga.
actually.
Na huo ni uoga, na alishawahi kufanya hivyo pia Sir Alex Ferguson.
Yeah.
Walicheza dhidi ya Arsenal, kikosi chake kilikuwa na wachezaji offensive watatu tu, ila saba wote walikuwa wamba wakabaji, yani kikosi na kikampiga Arsenal kama nakumbuka 2-0.
Yeah.
Nakumbuka Rafaeli anacheza eneo la kushambulia, Fabio sio anacheza kwenye midfield, John O'Shea yuko, yani kile kikosi kilikuwa ni tough run, lakini
Yeah.
Sema sasa madhara yake ni kikosi ambacho hakitoweza kufunguka.
Arsenal alipigwa goli 2-0.
Yaani bahati mbaya kingine kwa upande wa Simba, kama mnaweza mkaanzisha zaidi ya wachezaji 7 ambao wenye asili ya kukaba, watakosa katika sehemu ya creativity, yani ubunifu, kwa sababu ukiangalia katika upande wa kikosi cha Simba, wachezaji ambao unaweza kusema kwamba ni creativity, ambao wana uwezo wa kuifanya timu imove kwenda mbele, nadhani ni wachezaji wawili tu. Clatous Chota Chama pamoja na nani?
na Saido Ntibazonkiza. Lakini ukiangalia katika mechi mbili za hivi karibuni, Saido humuoni kama yule ambaye alianza katika upande wa mechi mbili za mwanzo akiwa na jezi ya Simba. Kwa hiyo watahitaji zaidi kuwa na wachezaji wengi ambao wenye sifa pia kuweza kufanyaje, kuweza kuichezesha timu. Lakini kwenye mpira huwa tunaamini kwamba mbinu moja wapo ya kujilinda ni kukaa na mpira. Kwa hiyo kama utakuwa na mabeki, ina maana kwamba hakutakuwa kuna ubunifu aina yoyote, na wala pia hakutokuwa na ile hali ya kujilinda kwa na muda wote mkiwa mna mpira. Ina maana kwamba mtakuwa mnawasubiri washambulie, nyinyi mkiwashambulia kwa kushtukiza. Lakini pia inahitaji mwe mna wachezaji ambao wana uwezo wa kuwa na game plan nzuri kwa kupiga mpira counter attack, lakini mwe mna wachezaji ambao pia wenye uwezo wa kuwa na mikimbio mizuri kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kuwashambulia. Tumeona Yanga katika mechi mbili za hivi karibuni, mechi nyingi ambazo wameshinda, unaona kabisa kwamba kuna muda walikuwa wanasubiri wapinzani wanakuja wanawashambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo inabidi pia uone aina ya wachezaji kama hao, kama mtaamua kwenda ugenini na kukaa nyuma kwa muda mrefu na kuwashambulia kwa kuweza zaidi kuweza kuwashtukiza.
Ubaya
Hiyo ndio njia pekee ambayo
unacheza na nani ambaye unakaa nyuma umsubiri aje alafu umshtukize
Yeah.
Ayubu, kuna namna yoyote anaiona Simba inaweza kuondoka na matokeo leo au sare mbele ya Casablanca?
kwenye kushambulia. Of course football ni mchezo wa kikatili, una matokeo ambayo huyatarajii unakutana nayo uwanjani. So it's possible.
Ni kipi ambacho anaweza kukifanya Simba sasa kuhakikisha kwamba tunaweza tukaondoka na matokeo mbele ya Raja?
Cha kwanza, unapocheza na mpinzani ambaye amekuzidi kila kitu, unapoingia uwanjani ni kumheshimu.
Yeah.
Yaani hicho ndo cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye ni kumheshimu, na kumheshimu kwake ina maana hutokuwa exposed, hutoacha nafasi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kwa sababu kwa vikosi ambavyo vina wachezaji wazuri ambao they can improvise, yani improvisation ni mchezaji ambaye anaweza akafanya kitu zaidi ya yule mchezaji wa kawaida anaweza kufanya. Akili yake inafikiria faster kuliko wachezaji wengine, anaweza kuona nafasi kwa haraka kuliko wachezaji wengine. Kwa hiyo ili uweze kumzuia mchezaji wa aina hii ni kumfanya yeye asiwe comfortable. Na asiwe comfortable kwenye maeneo gani? Ni kuhakikisha unaziba zile space ambazo labda angeweza kuzitumia kuweza kuleta madhara kwenye lango lako. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kucheza compact football, na hiyo ndio general principle ya football, kwamba cha kwanza uhakikishe usipokuwa na mpira unauziba uwanja, yani uwanja unaubana. Ukiufanya uwanja mdogo utakuwa unawapa shida wapinzani wako kuweza kukufungua, na once wewe utakapokuwa na mpira sasa utaenda kwenye phase ya pili ya principle football ambao ni ku-expand. Unapokuwa na mpira inabidi sasa utawanyike kwa haraka, na hiyo itakuwa inaangaliwa zaidi na jinsi gani Simba atakavyoweza kufanya transition yao kutoka kwenye defense kwenda kwenye kushambulia, kwa sababu kama utahitaji kucheza compact football basi uwe na wachezaji wawili hadi watatu ambao watakuwa na kasi ya kuweza kukimbia nyuma ya defense line ya mpinzani wako. Kwa hiyo ina maana sasa utakapokuwa uko deep, kwa sababu hutokuwa unatoka, ukabaji wako utakuwa uko deep, tunasema unafanya ile low block kabisa. Unaweza sometimes mstari wako wa mabeki ukaretreat mpaka ndani ya 18, midfield line ikaretreat mpaka nje kidogo ule mstari wa 18.
Ya 18.
Kwa hiyo ina maana hata wale wachezaji wako utakuwa wanategemea wenye kasi lazima nao warudi kabisa waukaribie ule mstari wa midfield. Sasa pale utakapopokonya mpira sasa transition yako wewe haitakuwa passing passing passing. Transition yako wewe itakuwa ni diagonal ama long ball.
Okay.
Upige pasi ndefu nyuma ya ule mstari wa midfielders ama wa mabeki wa timu pinzani ambao wamesogea kuja kuongeza idadi ya upande wa pili ili wale waweze kukimbia nyuma ya ule mstari muweze mkawafunge. Kwa cha kwanza kabisa ni kuhakikisha uwanja lazima uwe mdogo ili mpinzani wako asiweze kuona hizo nafasi.
Okay. Sawa. Lakini wataweza kulifanya hilo Simba mbele ya Raja Casablanca leo hii?
Na swali jingine, wana wachezaji wa aina hiyo au wana mabeki ambao kwa muda wote wanaweza wakakimbia kwa dakika 90?
Wana wachezaji wa aina hiyo? Basi hilo swali tuachie mtazamaji, alafu yeye atatuambia. Usisahau ratiba tunasema, nimejishtukia kwamba nasema mechi ni leo, mechi ni leo, mechi ni leo.
Ni usiku wa Ijumaa kuamkia Alhamis.
Lakini mechi ni Jumamosi usiku wa leo hii.
Kuamkia? Sio, pole kijana wangu, pole.
Usiku
Najua saumu imeanza mapema leo.
ni usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi.
Ya Jumamosi.
Yeah.
Yaani saa leo si ni Ijumaa, tunakaa mpaka saa 6.
Ndio.
Yeah.
Siku inabadilika inakuwa Jumamosi. Saa 7 ndio mechi inaanza.
Kwa unapiga daku afu unaenda kuangalia mnyama.
Unaenda kuangalia mechi.
Ehe.
Usije ukawa hujala daku afu unaenda kuangalia mnyama, ukafika kule mtu kala hamsa, ukasahau, ukapitiliza kulala na
Alafu unaenda kumwangalia mnyama. Ukajisahau.
Sema ni mechi nzuri kwa
maumivu, ukasahau kula daku.
Yeah.
ratiba nzuri. Pia ujue kesho pia ni weekend. Kwa hiyo Tarehe unakuwa ushamaliza saa 7.
Naenda tarawih shehe.
Tarehe gani?
Sasa saba tarehe tayari.
Yaani hapo ushatoka tarawih saa 5 unaingia kupiga zako daku ile saa 6 ile.
Wala wenyewe ndugu yangu bwana.
Ukishamaliza hapo unaenda kwenye burudani. Mpaka saa 9 unakuwa usharejea
Unarejea.
Sasa inabidi urudi nyumbani sasa.
unalala. Yeah.
Inabidi urudi nyumbani.
Lazima urudi huu mwezi mtukufu,
Nyumbani unarudi
Inabidi urudi nyumbani tena.
kwa mwezi mtukufu ni lazima urudi nyumbani.
Nashangaa kijana wangu karudi asubuhi.
Sawa. Sawa, basi hivi ndivyo ambavyo sisi tuna pull kwenye gia ya kwanza na moja kwa moja tunahamia gia nambari 2. Tunaipull gia nambari 2 kali kabisa ambayo tulionayo leo hii tukizungumza Yanga na TP Mazembe ambao kwa upande wao pia wameshafika kule DR Congo pamoja na Petro Mzigu na Muharam, timu
Lubumbashi.
wako njiani.
yetu.
Lubumbashi.
Timu yetu ya PMTV na yenyewe iko njiani kwa ajili ya kuhakikisha inaweza kuletea matokeo yote ambayo yanatarajiwa kutokea kwenye mchezo ule.
Na Petro Mzigo kamtumia message.
Na mpaka sasa hivi tayari kuna matukio tayari wameshaweka kwa sababu wameongozana na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wanakuwa wenyewe wana mfumo wa kwenda na basi.
Yeah.
Kwa hiyo wanapitiana njiani njiani njiani, alafu vibe inakuwa kubwa.
Na nimeona baadhi ya clip ambazo Petro ameweza kuzitupia na amesema kwamba mashabiki tu wenyewe, yani kila shabiki ana hali ya kujiamini kwamba anaenda zaidi kwenda kupata matokeo kule Lubumbashi.
Yeah. Wanaenda kupata matokeo.
Lakini ukiangalia hata video zile za jinsi ya safari na hata sehemu pia waliotua pale Mbeya, unaona namna gani ambavyo mashabiki yani wana imani na timu yao. Lakini jambo jingine ambalo nafikiri limeenda kwa surprise kwamba bosi naye ameenda siku mbili kabla ya game ya Ghalibu.
Garib.
Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani Yanga wana kila sababu ya kuweza kufanya vizuri katika upande wa hiyo mechi.
Lakini uzuri na wenyewe Yanga wameshafuzu, kwa hiyo hapa wanaenda kukamilisha ratiba kwa upande wao.
Sasa Yanga anahitaji kitu kimoja, amalize akiwa nafasi ya kwanza ili impe advantage kwamba mechi ya kwanza robo finali acheze ugenini.
Okay. All right. Yes. Kwa sababu mpaka sasa hivi bado US Monastir inaenda nafasi ya kuongoza kundi.
Yeah, mechi ya
Of course.
Kwa hiyo Yanga anatakiwa akasecure ile nafasi.
kwanza US Monastir na Bamako alitoka sare kule nchini Mali. Kwa hiyo chochote kinaweza kufanyaje, kinaweza kikatokea kwamba pia Real Bamako naye anaweza akaprove pia kwamba nisipoteze mechi zote. Of course sijaweza kupata nafasi ya kuweza kufuzu, lakini hii nayo pia angalau hata naweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo US Monastir pamoja na Yanga nadhani target yao yote kila mmoja aweze kumaliza akiwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo Yanga ana uhitaji dhidi ya TP, lakini US Monastir nao pia wanahitaji zaidi hiyo mechi kwa sababu waweze kumaliza wakiwa katika upande wa nafasi ya kwanza, kwa sababu inaenda kutengenezea mazingira mazuri. Unaweza ukaanzia ugenini usifanyiwe fitina, kwa sababu huyo anayekufanyia fitina nani anajua kwamba mechi ya mwisho naenda wapi?
Na mimi utanifanyia fitna.
Ugenini kwa mwenzangu. Kwa hiyo zinakuaga zina fair fulani ambayo unaweza ukaanza ugenini usipate adha aina yoyote, lakini ukaja ukamaliza huku ukatafuta kutafuta.
Okay. Yanga nafasi yake iko wapi sasa kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe?
Yeah, of course, na nafasi wanayo, na hii ni baada ya miaka mingi sana kupita, timu kutoka Tanzania inaenda katika nchi ya Congo DRC ikiwa inajiamini
Najiamini.
Yeah.
kwamba tunaweza kupata matokeo ya ushindi katika ardhi.
Yaani Yanga anaenda kukutana na TP Mazembe akiwa na confidence kubwa sana.
Yaani kama TP Mazembe kwa sasa ni sawasawa na Simba yule ambaye mgonjwa mgonjwa yani. Yes, anabaki kuwa ni Simba.
Wewe umeshindwa kutumia mfano mwingine zaidi ya Simba.
Hapana, yani nimetumia kwa sababu ndo mnyama ambaye anaogopwa
Watu
Yaani mfano mzuri katika miaka 10 ukiwaambia mashabiki wa Man U mnaenda kukutana na Barcelona walikuwa hawataki kusikia.
sana.
Lakini sasa hivi Man U jinsi wanavyoitamani Barcelona muda wote.
Yaani tunajipigia tu. Yaani iwe sebleni, iwe wapi, sisi tunajipigia tu.
Au sio?
Yaani mchezo wa Man U na Barcelona hata mchezo wa mbinguni tunawafunga. So kwa Yanga kukutana na TP Mazembe wakiwa kwenye hii hali ni kitu ambacho of course kwa wachezaji wa Yanga kujiamini kwao kuko juu. Ari yao tumeona the way walivyoweza kucheza michezo yao hapa katika ardhi ya Tanzania ya klabu ya kombe la shirikisho. So na wana kocha mzuri pia, anajua jinsi gani ya kuweza kumanage game. Kwa mimi sioni sababu ambayo Yanga inaweza ikawafanya wao kuto kupata matokeo ya ushindi ama kuto kuondoka na chochote kule katika ardhi ya Congo DRC, na hii inachagizwa zaidi na TP Mazembe wao wenyewe walivyo so far. Hawana tena ile quality squad the way walivyokuwa nayo huko nyuma. Na Yanga ukiangalia kama wako sasa hivi ni step ahead. Ukiangalia Yanga wana mshambuliaji hatari zaidi kuliko mshambuliaji ambaye yupo kwenye kikosi cha TP Englebert.
TP Mazembe.
Wana midfielders wazuri kuliko midfielders ambao wapo kwenye kikosi cha TP Englebert.
Wana defenders wazuri ambao hata TP Mazembe wangetamani kuwa na defenders kama wa Yanga. Of course, nani ambaye atamani kuwa na mtu kama yani Kibangala Litombo Papa kwenye timu yake? Sasa hivi the way performance ya Yannick Bangala inaweza ikawafanya hata TP Mazembe kuona okay, tunatamani kuwa na mchezaji kama yule.
Washtuke.
Nani apendi kuwa na midfielder kama Khalid Aucho kwenye timu yake? So Yanga wamejenga timu ambayo ina ubora kwenye kila eneo, na sasa hivi ile confidence level ya timu ya Yanga iko so high. Wana uwezo wa kwenda ugenini wakacheza vizuri na kupata matokeo chanya, kitu ambacho kinanifurahisha kutoka kwenye kikosi cha Yanga, hata wanapokuwa ugenini hawa change falsafa yao kwamba eti tuje kujilinda kwa sababu tunacheza na wewe ugenini. No, wanacheza game yao ile ile ambayo wanacheza katika ardhi ya Tanzania. So nategemea Yanga kuona wakipata matokeo chanya kwenye huu mchezo dhidi ya TP Mazembe.
Lakini mimi nawaambia hakuna kitu kibaya au kizuri kwenye football, inategemea hapa ni nani anayefanya na nani anayefanyiwa kama spirit. TP Mazembe tayari wana spirit ya kushinda, yaani wana ile spirit ndani yao ya kwamba sisi kimataifa tayari tulishajijenga jina letu tayari, yani sisi tunatambulika duniani. TP Mazembe inatambulika. Simba wako wapi? Yaani Simba tukiangalia na kikosi chake kwenye ligi tunakitazama kikosi ambacho bado kinasuasua, lakini spirit yao kimataifa ndio inaofanya tunaiona Simba kama inaweza kufanya chochote, na mpaka leo tunaizungumza imefuzu robo finali.
Ni kibovu.
Tazama Champions League Ulaya
Hivi sorry Juma Shabani. Unahisi TP Mazembe ile ingecheza na Simba hii ingetoboa?
Kuna mazingira fulani ambayo ukiangalia 50 kwa 50, si ndio? Lakini kuna kitu kimoja ambacho kwa TP kimebadilika. Ile quality tayari imeshafanyaje? Imeshapungua kwa kiasi kikubwa.
imepotea.
Lakini TP sio kwamba kila timu ilikuwa ikienda pale inaweza ikafa. Ukitizama TP katika upande wa msimu katika ardhi ya nyumbani wameshinda, nadhani wametoka sare tu, lakini US Monastir kaenda kamfunga pale pale TP. Real Bamako ameenda kwenda kutoka sare pale pale. Kwa hiyo ina maana kwamba katika mechi mbili katika ardhi ya nyumbani ameambulia pointi moja tu. Lakini kingine kwamba Yanga wanaenda wakiwa na faida tatu dhidi ya kuweza kuifunga TP. Cha kwanza, CEO wa klabu ya Yanga Andre Mtine ameweza kuhudumu ndani ya TP kwa miaka 12, ametoka msimu uliopita.
Okay.
Lakini pia kocha Nabi amesha kuhudumu katika upande wa vilabu vya Kongo. Lakini pia TP nani Yanga wana faida kuwa na wachezaji wengi ambao wapo pale pale, yani
Wanaifahamu TP Mazembe na wanawafahamu
Oh.
wanaifahamu TP. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kiasi kikubwa nadhani haina shaka sana.
wachezaji wa TP Mazembe.
Advantage kubwa sana wa Yanga.
Yani Yanga hii mechi wanapata support kuanzia kwenye ngazi ya uongozi kuja paka katika upande wa benchi la ufundi, kwa sababu CEO ndo kila kitu, yani ndo anajua mipango, timu ifikie wapi, timu ikae wapi. Kwa hiyo ina maana kwamba wana hiyo faida. Lakini kitu kingine ambacho mashaka ni kwamba Yanga anaenda kuwakosa wachezaji wawili ambao ni wapo katika upande wa muhimili mkubwa, anamkosa Khalid Aucho katika mechi hiyo, lakini pia anaenda zaidi kumkosa Djigui Diarra katika eneo la goalkeeping, wote hawa na kadi za njano.
Na njano.
Kwa hiyo na expect katika eneo la goalkeeping anaweza akaanza Metacha Mnata, lakini katika eneo la katikati wana viungo wengi, anaweza akaanza yani Kibangala pamoja na Mudathiri Yahya, na bado vile vile Yanga wakaendelea zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kucheza vizuri.
Mudathiri chini, Shwaboy akawa
Kwa hiyo shaka yangu kubwa ni katika eneo la goalkeeping.
Okay.
na kitu sababu nyingine ambayo inaweza ikawafanya Yanga wakaenda all front kwenye hii mechi ni kwamba tuna malengo ya kufika fainali. Kama tuna malengo ya kufika fainali, ina maana tumalize tukiwa tumetop group ili tukutane na weaker opponent kwenye mchezo wa robo finali, kwa sababu kama wakikutana na mpinzani ambaye wanamudu kwenye robo finali, inakuwa ni rahisi kwao kuweza kuattain malengo yao ya kufika finali ya kombe la shirikisho.
Yeah. Ni hatua tatu tu
So watataka washinde mchezo dhidi ya TP Mazembe wa top group, na sio kushinda kwa idadi ya yes, idadi kubwa kidogo ya magoli matatu, labda 3-1, 3-0, ili wahakikishie wao wame top group.
kwa magoli.
Wakisha top group, opponent atakayekuja atakuwa amemaliza nafasi ya pili kutoka kwenye kundi jingine ambalo hatakuwa tena top quality opponent. Kwa hiyo inaweza ikaisaidia Yanga kwenda kwenye, kwa sababu hata so far mpaka sasa hivi msimamo ulipo, Yanga bado mtu pekee mkubwa ambaye anaweza kukutana naye labda ni Berkane ama Pyramids.
Inategemea.
Yeah.
Kwa waliobaki wote Yanga wanawamudu vizuri tu. Kwa watu wawili ambao pekee vichwa uoga vinaweza vikawauma kama Yanga wakikutana nao ni Pyramids na Berkane pekee.
Na Marekani.
Lakini hao wengine wote Yanga wanaweza kuamudu.
Okay.
Kwa kitu pekee ambacho kimesimama kati ya malengo ya Yanga na kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho Ni TP Mazembe.
Okay. Basi sawa, mimi pamoja na wewe pamoja na Ayubu na Juma Shabani wote tutasubiri kutazama ni kwa namna gani ambavyo Yanga wanaweza kuondoka na matokeo, sare au kupoteza mbele ya TP Mazembe kule DR Congo. Petro Mzigo pamoja na Muharram watakuletea kila update yote ambazo zinaendelea kutokea kuelekea mchezo ule mpaka kwa siku ya Jumapili. Yaani kuanzia leo hii sasa hivi hapa mpaka Jumapili.
Kupitia PMTV ya YouTube.
Endelea kuwa karibu sana na YouTube channel yetu, Instagram, TikTok, huko kote utakuwa tunakuletea update zote ambazo zinaendelea kutokea kuelekea mchezo wa Yanga na TP Mazembe. Na moja kwa moja basi tunaenda kuipull gia nambari 3. Tunaipull gia ya tatu kabisa na ya mwisho kali ambayo tunayo leo hii, tukiizungumza EPL, alafu baadaye tunachirioka kidogo tunaenda kuizungumza Bundesliga. Lakini kwa sasa tunaanzia kwa Man City na Liverpool, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa kwa siku kesho tarehe 1, siku kuu ya wajinga duniani. Nikupe tu heads up kama bado hujafahamu, ili usije ukaingizwa chaka. Kwa siku ya kesho ni Liverpool na Man City ambao wanatarajiwa kuingia dimbani mapema sana. Mchezo huu unatarajiwa kuchezwa ni majira ya saa 8. Mchezo huu utakuwa unachezwa
Saa 8:30.
Saa 8:30.
saa 8:30.
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba matokeo yatakayotokea Simba atakuwa ni ya uongo pia.
Mapema kabisa.
Afu siku inakuwa ishabadilika hiyo mapema kabisa.
Maana itakuwa asubuhi asubuhi hiyo.
Itakuwa sikukuu ya jinga, kwa hiyo utajua hapo nini ambacho kitatokea.
Yatakuwa ya uongo pia.
Tuzungumze Man City na Liverpool. Wana historia yao. Hawa malegend wawili Liverpool japo kuwa hana mwendelezo mzuri, lakini hakuwa na, sio hivi karibuni, hivi karibuni amejitahidi kujipapatua kidogo Liverpool, lakini hakuanza msimu vizuri kwa Man City.
Yeah.
Still huwezi kuilinganisha Man City na Liverpool ukisimamisha kikosi chake na performance ambayo amekuwa nayo kwa msimu huu so far, lakini haiondoi kwamba hawa ni mahasimu wawili ambao kila mtu anapokutana anahitaji kuonyesha kwamba mimi ni mwamba mbele yako. Ni Liverpool na Man City.
Yeah, of course. Ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri kuitizama, ijapokuwa Liverpool hapo kwenye ubora wao ule ambao tumezoea kuona, na moja kati ya eneo ambalo limekuwa kama tatizo kwa klabu ya Liverpool this season ni eneo lao la ulinzi. Kuna baadhi ya wachezaji wengi hawapo kwenye fomu yao ile ambayo imezoeleka kuiona. Mtu kama Alisson Becker kwenye goli lao naye amekuwa hayupo 100% kwenye ule ubora ambao tumeuzoea.
Goalkeeper.
Mtu kama Virgil van Dijk tumesema labda urejeo wake ungeweza kuongeza kitu. Yes, umeongeza kitu, lakini ni kwa 60% tu ya ule ubora ambao tulikuwa tumeizoea safu ya ulinzi ya timu ya Liverpool. Yes, kina Joel Matip hapo, kina Ibrahima Konate, lakini still timu inavuja sana kwenye midfield, sehemu ambayo yule bwana mdogo Bajcetic alikuwa anaonyesha kuleta ile labda energy kwenye midfield na ameumia. Fabinho hayupo kwenye ubora wake, Jordan Henderson hayupo kwenye ubora, na bado anaendelea kumtegemea mchezaji mwenye miaka 38, 39 James Milner kwenye midfield ya Liverpool. So Liverpool ana matatizo mengi sana, lakini urejeo wa baadhi ya wachezaji kwenye safu yao ya ushambuliaji inaweza ikawa inaiboost timu ya Liverpool. Watu kama kina Darwin Nunez kurejea, kina Diogo Jota kwenye safu ya ushambuliaji inaweza kidogo ikapunguza majukumu kwa Salah ambaye so far ndo amekuwa standout player kwenye safu ya ushambuliaji wa timu ya Liverpool this season. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi nzuri sana kuitizama, kwa sababu hata Man City nao pia they are not invincible this season. Pia nao si timu ambayo haipitiki ama haifungiki. Tumeona nao wana matatizo mengi sana kwenye safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo kama Liverpool ataweza kufanya homework yao vizuri, Jurgen Klopp atatengeneza homework yake vizuri kabisa kuhakikisha kwamba anamzuia Erling Haaland ambaye so far kumzuia Erling Haaland labda uende na kifaru cha kivita uwanjani ili asikufunge. Kwa hiyo naamini Manchester City wapo kwenye nafasi nzuri sana. Ukiangalia gap la point kati yao na Arsenal inaweza ikawa motivate wao zaidi kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Liverpool.
Mimi nina kitu kimoja. Unajua hizi mechi za Manchester City na Liverpool zimekuwa ni mechi ambazo ngumu sana. Na hata ukimsikia baada ya msimu uliomalizika Pep Guardiola anakuambia kwamba kuna siku anatamani akae na Klopp meza moja, yani wanywe mvinyo ambao utakao kuwa ukiweza kuwavutia zaidi. Kwa sababu gani? Anamtizama Klopp kama ndo amekuwa ni mpinzani halisi kwake. Nafikiri wameanza kusumbuana muda mrefu sana tangu wakiwa Ujerumani kule, wamekuja pia huku England wamesumbuana kwa kiasi kikubwa, lakini nachokiamini kwangu mimi kama ni timu ambayo naweza nikaipa nafasi kubwa kuweza kupata matokeo hapo kesho, nitawapa Liverpool. Kwa sababu gani? Liverpool unaweza ukawakaba katika eneo la katikati, lakini bado katika safu ya ushambuliaji wakaonyesha spirit kubwa sana, tofauti kwa upande wa Manchester City. Kama Liverpool wanaweza wakablock Manchester City katika eneo la katikati, basi Haaland hawezi ukaiona faida yake. Yaani Haaland anakuofa kitu kimoja tu, ni pale anapokuwa na mpira. Lakini kama timu muda wote inapokuwa haina mpira, hauwezi ukaona ule ubora nani wa Haaland.
Wa Haaland.
Kwa hiyo mimi nachokiamini katika mechi ya kesho, kama Klopp anaweza akaingia na mahesabu yake mazuri na kuchagizwa kwa urejeo wa baadhi ya wachezaji, nadhani kuna possibility kubwa sana Liverpool kesho kuweza kupata matokeo. Kwa sababu gani? Unajua Manchester City katika huu msimu mechi nyingi ambazo kacheza na wakubwa hajaweza kupata matokeo kwa 100%. Ameenda kufungwa home and away na Tottenham Hotspur, ameenda kufungwa na Manchester United, ameshinda mechi moja tu, nadhani mechi kubwa ni mechi dhidi ya Arsenal. Kwa hiyo ukiangalia mechi hizi nyingi zote ameonekana akiweza kufanyaje, akiweza kulose. Kwa hiyo Klopp anamjua vizuri nani Pep Guardiola, lakini pia anajua namna gani pia kuweza kujiandaa naye.
Okay.
Kinachomkwamisha Guardiola huwa na vitu vingi sana kwenye mechi moja, kitu ambacho kinamfanya asipate matokeo mazuri.
Yeah. Lakini pia tactically Jurgen Klopp huwa anamuwin Pep Guardiola kutokana na system zao za uchezaji.
Okay.
Huyu anafanya counter pressing wakati huyu ni possessive pressing.
Yeah.
Kwa hiyo counter pressing yeye ana advantage zaidi kwa sababu anakupress alafu anakucounter attack.
Kwa haraka
Kitu ambacho kinamfanya timu ya Man City mara nyingi iwe inanyang'anywa mipira kwenye maeneo hatarishi, alafu hapo hapo Salah anakuwa yupo karibu zaidi kwenye lango la Manchester City, kwa anamfunga kirahisi.
Kwenye lango la
Ndio maana game zote anasumbuliwa sana Pep anapokutana na Klopp kutokana na system yake ya uchezaji ya counter pressing.
Lakini vilabu viwili kwa sasa hivi vyote vinakutana, Man City akiwa nafasi ya pili akiwa na alama zake 61 kwenye michezo 27 aliyocheza, huku wakati huo Liverpool akiwa nafasi ya sita kwenye michezo 26 aliyocheza ana alama 42. Hii ndio tofauti ambayo alionayo Liverpool pamoja na Man City.
amesogea
Amejitahidi, amesogea
kutoka nafasi ya 10.
Mgonjwa anajitahidi.
kutoka nafasi ya 10, amejitahidi sana. Tuizungumze Bayern na Dortmund, wakubwa wengine hawa ambao wana wenyewe wanatarajiwa kukutana kwa siku ya kesho, ambao ukiwatazama kwenye msimamo hawana tofauti kubwa sana, ni tofauti ya alama moja pekee.
Yeah.
Kwa hiyo kesho anaenda kuamua ni Dortmund anaenda kusalia pale pale nafasi ya juu ya kwanza aliyopo kwenye msimamo, au Bayern anaenda kuchukua umiliki na tawala nyingine tena kwenye Bundesliga.
Na kuna El Clasico Hispania, kuna Le Classique ya Ufaransa, alafu haya kwa inaitwa Da Clasica.
Yeah.
Da Klassiker. Okay.
Kuna kitu kimoja, Bayern Munich wana kocha mpya na nadhani kuna kitu kimoja ambacho huwa tunakiamini kwamba anapoingia kocha mpya basi wachezaji kila mmoja huwa anahitaji kuonyesha ya kwamba na uwezo wa kufiti katika upande wa kikosi chako cha kwanza.
Wanajituma.
Lakini Dortmund wana kocha yule yule ambaye katika safari yao ya msimu huu wanaye, lakini pia wana wachezaji wengi ambao ni bora pia ambao wameonyesha mpaka sasa hivi. Lakini kama Dortmund wanaweza wakatulia vizuri katika huu msimu, nadhani wanaweza wakasurprise sana Bayern Munich. Kwa sababu gani? Dortmund wameonekana kuweza kufanya vizuri mpaka sasa hivi, so far ni miongoni mwa timu ambazo zinapigana sana kuhakikisha kwamba zinaendelea zaidi kuwa bora. Kwa hiyo kama Bayern Munich kesho wanaweza wakaingia wakiwa vibaya, wanaweza wakapoteza. Na kama Dortmund anaweza akashinda hii mechi ya kesho, kuna matumaini makubwa sana ambayo anaweza akafanyaje akaongeza dhidi ya Bayern Munich. Shida ni moja tu, unaweza ukawa unaongoza ligi lakini ukamaliza vibaya.
Na unaweza ukaongoza ligi alafu ukamaliza vibaya.
Na ukamaliza vibaya. Ukiangalia misimu ambayo mingi Bayern ikachukua ubingwa, mara nyingi Dortmund alikuwa anakaa juu.
Alikuwa anaongoza.
Yeah.
Na imepita miaka mingi sana unajua, Borussia Dortmund anakutana na Bayern Munich yeye akiwa yuko juu.
Yeah.
Ni muda mrefu sana umepita, na kitu ambacho Edin Terzic, kocha wa timu ya Borussia Dortmund, anachonufaika nacho ni kurejea kwa ubora wa wachezaji wake wale big guns. Tumeona Jude Bellingham amekuwa kwenye form ya hali ya juu sana kuanzia Borussia Dortmund mpaka kwenye timu ya taifa ya England, lakini watu kama kina Sebastian Haller ambaye muda mrefu sana alikuwa majeruhi amerejea na anaonekana yuko fit and firing.
Alikuwa mgonjwa.
Kuna captain wao Marco Reus amekuwa kwenye form ya hali ya juu.
Marco Reus
So ukiangalia hawa ni wachezaji ambao wanampa kiburi kocha Edin Terzic, lakini tusisahau Bayern Munich wana kocha mpya, na si tu kocha yoyote, ni Thomas Tuchel.
mtaalam.
Thomas Tuchel ambaye pia amepita Borussia Dortmund na ameisaidia kuijenga Borussia Dortmund. So ni kocha ambaye ameenda kwenye timu ambayo ina wachezaji walio bora. Sadio Mane amerejea kwenye ubora wake. Watu kama kina Thomas Muller, kina Jamal Musiala wako vizuri sana, kina Joshua Kimmich. Ukiongeza na utundu wa kimbinu wa kocha Thomas Tuchel, You can get the imagination kitu gani ambacho Bayern Munich wanaenda kukifanya. So ni perfect appointment, ni muda sahihi wa kumappoint Thomas Tuchel kwa sababu ukiangalia demand ya Thomas Tuchel, ubora wake kwenye kubadilika kimbinu kulingana na mpinzani ambaye anakutana naye, naamini hii leo itakuwa ni mechi nzuri sana kuitizama. Makocha wawili vijana ambao wanafahamiana vizuri, lakini wanakutana na timu ambazo kwa sasa zote ziko bora na zina mapungufu kwenye baadhi ya maeneo.
Okay. Sisi tumetamatisha, lakini kwenye kutamatisha, hebu nataka mnishauri kitu hapa. Nataka nitengeneze mkeka kwa hizi mechi ambazo tumezungumza leo. Mechi hizi nne leo na kesho.
4.
Mkeka wangu ni wa leo na kesho. Tuna Simba na Raja, kuna Yanga na TP Mazembe, kuna Man City na Liverpool, kuna Borussia na Bayern. Naingia PMBet pale sasa hivi. Nataka nitengeneze mkeka. Naomba nimlipe.
Ya kwa Simba na Raja, nenda na Raja Casablanca of course, na kama unataka option ipi, safe option ama option ya kujilipua.
Niende na Raja Casablanca.
Kama ni option ya kujilipua, muamini moja kwa moja Raja Casablanca, ama unaweza kaenda na Raja Casablanca ashinde ama asare, ili hela yako iwe safe zaidi.
Okay.
Yaani kwamba akishinda umechukua hela, akisare umechukua hela. Alafu nenda kwa Yanga ashinde ama asare. Nenda kwa Bayern Munich kushinda mazima.
Ashinde Bayern.
Yes, kwa game ya Liverpool na Manchester City nenda kwenye GG ama both team to score.
Okay. Niende kwenye jiji.
Wafungane. Mi nitampa Yanga, nitampa Raja Casablanca, nitampa Dortmund na nitampa Liverpool pia.
Mpa Yanga, Raja Casablanca, Dortmund. Nijilipue. Haya, sawa. Kama unafuata mkeka huu unaotengenezewa mimi, kivyako vyako, shauri yako. Kuna mkeka wa Ayubu, kuna mkeka wa Juma Shabani. Wao utafuata ni upi ambapo unakufaa zaidi, alafu wote tunakutana pale PMBet. Mimi ni Justo Julius, nilikuwa na Juma Shabani, huyu tunamuita mzee wa Toronto majirani.
Naam.
Lakini tulikuwa na Ayubu Mgando pale, Mtumbadi au Chongo. Sisi tumemaliza hivi. Leo ni Ijumaa, tunatakiwa tuwahi kidogo.
Swala. Nafikiri tunaenda kupata dahawa, unajua mwezi wa Ramadhani.
Yeah, lakini tunakutana tena hapa ndani ya Jumatatu kwenye Sports Gear. Weekend njema.